Kuna watu wengine nimewahi kuwakatalia kabisa hata kusafiri kabisa. Kuna watu wengine nilimkatalia mtumishi Samuel yule pale. Yuko wapi Samuel yule? Amekaa wapi? Yupo kwenye maombi. Akasema baba, unajua mimi nina huduma, nina karama, nina kipawa cha kulima, kipawa sio nyota ya kulima. Nasikia upako ndani wa kulima. Nikamwambia wapi? Ninaenda Ifakara. Kufanya nini? Kulima. Nikamwambia wewe, eh. Nikamwambia ukienda kulima unaenda kufa. Na unaenda kumuua mke wako. Mke wake yule. Nikamwambia naenda kufa mke wako. Nikamwambia cha kwanza ataenda kufa kwa sababu ana vita. Roho za chafu zinamfuatilia. Roho za giza zinamfuatilia. Cha pili, hamjakomaa rohoni. Hamtaweza. Maana yake ni nini? Wakifika kule Ifakara kule kuna watu wanalima wanaweka madawa kienyeji kwenye mashamba ya kiganga. Niko sawa? Hawalimi bila madawa. Sasa wewe umeenda kule kulima na ka Yesu kako kamgongoni kamsalaba. Simame, hauna Yesu wa moyoni. Umefika pale unakuta mashamba mtu amelima eka 5, wewe umelima 10, mmevuna, wewe umekosa, mwenzako amepata. Unajaribiwa, hujui kama ni jaribu. Anakuja yule ambaye amelima eka 5 amekuzidi mavuno, anakuambia mbona ulikosa, ulifanyaje fanyaje? Namwambia mimi nilipandia mbolea, nilifuatilia utaratibu wote. Akwambia hapana, wenzako tunawekaga dawa hii, hautaenda kuweka dawa. Kumbe mjaribu anakujaribu ili kuangamize. Unaenda kuchukua tu ile dawa unaweka na ile shamba, ndipo unakuta umepoteana kabisa, umeharibu ndoto zako. Kwa nini umeharibu? Kwa sababu ulienda vitani wakati hauna neno ndani yako. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Oh baba, mimi najua kulima. Unajua baba, mimi ni mkulima. Kaambia mwanangu hakuna cha kulima. Nilimjaribu tu saizi hapa bustani kule walima. Mbona amechemka? Nini? Utajaribikiwa.
Amen.
Mwambie mwenzako usiende vitani bila kuwa na roho, utaharibikiwa.
Amen.
Utajaribiwa na utapokea majaribu. Ukienda vitani ukiwa roho wa Mungu ndani yako, jaribu likija, una mlango wa kutokeza ndani ya ile jaribu, kwa sababu una neno la Mungu la kujitosheleza. Wengi majaribu yanawaangusha kwa sababu hawana neno la Mungu. Balaamu akasema, nitamlaanije yeye ambaye Mungu amembariki? Wewe ungesema hauna neno la namna hiyo, hauna. Hujui neno la utamlaanije mtu ambaye Mungu amembariki? Hauna neno, utafanya. Ndio maana nilikuwa nakupigia simu hata msalaba. Naambia sijakuona mwezi kanisani. Hapa nitakuta scraper, sitamkuta msalaba. Yaani hujui tu vile nilivyofurahi leo kukuona. Wewe nikupa tu mwezi mmoja wa kuwa na Mungu, utabaki scraper. Na kama mimi naitwa Eric, mwingine photocopy. Yaani mojawapo ya vitu ambavyo takiwa mmuombe Mungu bila kukoma ni kuisogelea madhabahu mara kwa mara hata mkiwa busy. Inawapa ile, inakupa nguvu ya kushinda itakavyokabili kwenye changamoto yako, kwenye mfumo wako wa maisha. Msione wakati mwingine nawaita na wapigia simu, njoo, uko wapi? Usifikirie labda na maslahi yenu binafsi. Sina maslahi binafsi. Yesu ndiye ameshanibariki. Mimi mbarikiwa, nina maslahi kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yenu. Sinaeleweka vizuri? Ukiwa na simu yangu ujue baba hapa kumewaka moto rohoni. Ujijue rohoni tano hapa, tano.
Tikisa kichwa. Unakuja. Unabii wa kumwangalia mtu. Uso unazungumza, sura inaongea. Sura inaongea, huyo ana hasira. Sura inaongea, huyo anajihukumu, ana jambo amelifanya, anajihami. Huyo anaongea kwa kujihami. Kuna jambo analifunika kwenye mazungumzo, anaongea kuna jambo analifunika. Huyu hata kwenye simu. Halo. Halo baba. Shika Bwana Yesu asifiwe. Huyu kuna shida. Huyu kuna nini? Kuna shida. Baba. Nakusikia. Hii kuna shida. Unabii wa namna hiyo. Uko vizuri? Kwa mojawapo ya vitu ambavyo vinakufanya ushindwe vita ya kiroho ni pale ambapo utakuwa na neno kwa wingi ndani yako. Umekomaa rohoni, umeshiba rohoni. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msishuke kwenye chumba cha ndani bila kuvikwa ule nini uwezo utokao juu, ndipo mwende mkafanye kazi. Bila ule uwezo usiende kufanya kazi. Ni heri ubaki na matembele yako chumvi kuliko ukatafuta nyama na kachumbari pembeni ambayo itakufanya ujute. Sio kina? Acha kwanza ukomae rohoni. Uive. Kuna watu mimi nina uhakika hata nikimtuma mahali popote nina uhakika naye. Nimeshajithibitishia ndani yangu ambaye amekomaa hataweza kuwa chini ya ile upuzi. Hataweza kurubuniwa, hataweza kujaribikiwa. Atatoka ndani ya jaribu lolote. Kuna watoto ambao niko nao macho, kukicha tu niko macho. Uko wapi? Baba, baba nipo. Wewe shiriki ibada. Kwa nini? Nashiba ile mianya. Ukizungukwa na watu watano, huyu akikupa ushauri, huyu akikupa ushauri unaofanana na huyu, huyu akikupa ushauri unaofanana na huyu, huyu akikupa ushauri, hauna uwezo wa kuhimili ile mikiki. Sema amen. Kwa ndio maana inabidi uwe karibu na watu ambao hawataweza kukupa ushauri wowote ambao utakinzana na imani yako. Yesu amechukuliwa na Roho, ameenda nyikani, amefika pale nyikani, Ibilisi anaanza kumjaribu. Anasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu ufanyeje? Soma.
Anasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ndio. Akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi.
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Umeona kilichofanya ashinde lile jaribu ni neno ambalo alikuwa nalo ndani yake Yesu. Kitakachokufanya wewe ushinde jaribu ulilonalo ni neno ambalo linaishi ndani. Ushindi jaribu kwa uzoefu, haushindi jaribu kwa umaarufu, haushindi jaribu kwa kuwa na elimu. Unashinda jaribu kwa kuwa na neno ndani yako, ndo nashinda jaribu.
Amen.
Akasema imeandikwa,
Mtu hataishi kwa mkate
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
bali kwa kila neno. Nisikize vizuri, wewe uishi kwa sababu ya ile ajira ulionayo, au uishi kwa sababu ya ile kazi ulionayo. Unaishi kwa sababu ya neema ya Mungu kwako. Ndio maana leo una ajira na kazi unafanya. Kama hauna huo ufahamu kwamba mimi ninaishi kwa sababu ya neema ya Kristo, ni rahisi kurubuniwa na vitu vidogo vidogo. Ni rahisi kuikana imani yako.
Hataishi kwa mkate tu,
Mtu hataishi kwa sababu ya msosi,
ila kwa kila neno.
Leo hii Mungu akiamua kuondolea msosi anakuondolea ndani ya sekunde.
Amen.
Ndani ya sekunde. Ndani ya sekunde anakuondolea. Yaani Mungu saizi amua kukuondolea msosi wako, kukuondolea, anakuondolea ndani ya sekunde. Kwa ukiwa katika nyika zako, unajua nyika zako ulizo nazo. Mwingine nyika za Kariakoo, mwingine nyika ofisini, mwingine nyika kwenye biashara, mwingine nyika kwenye makampuni, mwingine kila mmoja ana nyika yake. Sema amen. Ukae ukijua kwamba upo kwa sababu ya nani? Ya neno la Kristo. Lolote ulifanyalo, fanya kwa misingi ya neno. Hiyo ndio hatua. Hatuwezi kwenda popote kama hatuna neno kwa wingi ndani yetu. Ndio maana nakubidi wakati mwingine haya ninayoyafundisha muda mwingine yarekodi. Ukifika nyumbani kwako yasikilize. Ukishasikiliza, fungua Biblia, soma. Pasipo neno kwa wingi hatuwezi kushinda vita. Kuna vita ya kipepo, kuna vita ya kazi zenu, ajira zenu, kuna vita ya biashara zenu, kuna vita ya kanafasi kako uliko nako ka ajira pale ofisini kwako. Kuna watu wanakalia, wanakapigia timing. Kuna watu wanajua kuroga, wanaroga ili wachukue nafasi. Hautashinda kwa kushindana nao kwa namna wanavyofanya wao. Utashinda kwa sababu wewe umekaa vizuri na Mungu, unaliishi neno la Mungu. Hautashinda kwa sababu ya mifumo ulionayo. Nimewahi kufundisha siku moja kwenye semina moja, nikasema vita yetu ya kiroho hatuwezi kushinda kwa sababu watu wa roho wa giza wanaofanya. Tutashinda kwa namna ambao sisi tulio wa rohoni wa Mungu tunafanya. Simame? Siongea ndio tunashinda. Hatushindi kwa namna ambavyo watu wa giza wanafanya. Tunashinda kwa namna ambavyo sisi wa rohoni tunafanya. Si unaelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Wakina Paulo walishinda vita si kwa sababu ya Wayahudi waliokuwa wanafanya na Mafarisayo. Walishinda vita kwa namna yao ambavyo Mungu wao anafanya.
Amen.
Hawakushinda kwa utaratibu wa Kristo, wa Kiyahudi, wa Mafarisayo. Walishinda kwa utaratibu wa Mungu wao. Kama unaelewa, mpigie Yesu makofi.
Amina.
Yesu akasema hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno.
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu Baba.
Ndio. Ndio.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu,
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia,
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini.
jitupe chini, kwa maana.
Jaribu la pili nake, hili ni jaribu la kumjaribu Mungu. Sinaeleka vizuri?
Amen.
Hili ni jaribu la mjaribu. Yaani unajaribiwa alafu ili wewe umjaribu Mungu wako. Na Mungu ajaribiwa. Sio nani?
Amen.
Mtu anakuambia kama kweli umeokoka, kunywa hii sumu. Kuna wainjilisti wana akili zao mbovu. Akwambia likorobo sakataya na mosinda. Imeandikwa tutakula vitu vya kufisha wala tutazulika. Anaikata na tumbo. Umemjaribu. Umejaribiwa alafu na umemjaribu. Na Mungu ajaribu.
Bibi.
Ikiwa wewe umeokoka, tukuone kama una hela. Na unasema kuanzia leo sitashiriki ibada. Napambana mpaka nizikute hela nimeziachia imetosha. Huna akili. Haushindi vita kwa mifumo yao. Unashinda vita kwa mfumo wa Mungu. Nilimwambia blaza yangu mmoja hapo katikati na duka. Si yuko wapi? Leo amekaa wapi? Hajafika. Ana tu ndugu zake. Amejificha. Nikamwambia blaza, usishindane na watu kwenye maduka huko. Wao wakiroga Na wewe njoo kanisani. Nikamwambia chukua maji ya upako, nenda kamimine mchana kweupe. Wewe unamimina usiku, mimina mchana. Nikamwambia utachukua maji nitayaombea, wewe wakiroga na wewe fanya ya kwako. Usishindane nao mwilini, nenda rohoni. Simame. Au usishindane kwa namna yao, utaumia. Nikamwambia nitakuombea maji, nitaachilia upako, nenda kamimina kwenye duka lako na. Tena usimimine usiku. Wewe fika pale asubuhi unaondoa vumbi. Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Sio tena. Bwana Yesu sana. Ilitokea ilifika feri. Mama mmoja anaroga biashara. Adela alipomuona anafanya mambo yake, anamwaga maji yake yenye madawa. Adela alipomuona akachukua maji akayaombea, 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 akachukua naye akamwaga. Akamwaga. Mama yule akurudia tena. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Akurudia tena. Na historia pale kwamba hakuna mtu yeyote amefungua biashara ambaye kusurvive. Kila aliyefungua biashara anafunga kwa sababu yule mama. Adela hakwenda naye kwa mganga ili ashindane yule mama. Adela alienda kwa Mungu wake. Namna gani Mungu atafanya ili awe na nguvu juu ya yule mama. Wengi wa Kristo wamekosa hiyo. Anasema jivishe, atakuagizia nani?
Atakuagizia malaika zake na mkono wao watakuchukua, usije ukajikwaa, usije ukajikwaa mguuni kwako katika jiwe.
Wakuokoe. Ndio. Ndio. Endelea.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Wengi mmewahi kuonyeshwa miliki ya fahari ya wachawi, miliki ya fahari ya washirikina, ukaitamani, ukaipenda, ukajikuta baada ya kusimama kwenye nafasi yako umehama, umeharibikiwa. Ukafikiri unajisaidia, kumbe unajiangamiza. Wengi mmeonyesha fahari imewazuzua. Leo Mungu awaponye kwa jina la Yesu. Mungu awafungue kwa jina la Yesu. Mungu atakase kwa jina la Yesu. Mungu aketishe juu kwa jina la Yesu. Msiwe mikia bali muwe vichwa.
Amina.
Mtu anakuonyesha fahari yake. Mimi nimewahi kuonyesha fahari. Sema amen. Na washirikina na wachawi. Watu wanaenda kwa waganga, wanafanya vitu vyao, wanafanya matambiko yao, wanakuambia huwezi kufaulu maisha bila waganga, bila washirikina. Wengi wameharibikiwa saizi kwa sababu ya tamaa. Tutakuzika una kitu. Nakwambia ukweli. Naitwa Eric mwingine Florida. Mwambie mwenzako. Mwambie tamani vitu vya watu. Wewe tamani mali za watu. Umekaa jeshini, unaangalia wenzako wana maisha, unataka udilishiane nao, ufanane nao. Kwa maana Yesu wako. Umeenda ofisini, unapita, wenzako wanapiga hatua, wanakuja na malenji, mabinti zangu na mimi nimekomaa, haiwezekani. Unaingia na kwenye mkumbo wao. Anakuja kwa mwanaume anakuambia mimi nitakununulia lenji. Basi sawa. Lenji na kuua. Nakwambia kweli, basi kuficha. Basi kuficha. Chunga tamaa mbaya, niimba 20%. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. Amina 20%. Chunga tamaa mbaya. Jamaa ameimba wimbo mzuri ule, acha tu Mungu amsaidie. Yaani nyimbo zake zote kichwa. Zote zinafundishwa. Sema mafuta hana. Iko Siandiki, naliandaa. Nina download kichwani. Wakati na tafakari haya mambo ninayozungumza leo, ninayozungumza yako kichwani na download. Nimeamka asubuhi sasa, mama ananiamsha, baba amka tuwahi kanisani. Yaani namuona siku nini huyu, nikamwambia niache. Niache. Natafakari vile ambavyo watu wanapotea. Natafakari vile ambavyo watu wanaangamia. Natafakari vile watu wanaikana imani zao. Natafakari watu ambao wanarubuniwa. Natafakari vile watu ambao wanaingia kwenye nguvu ya giza kuiacha imani zao kwa sababu ya wameonyeshwa fahari na shetani kwamba sisi tumefanya hivi tumebarikiwa, tumefanya vile tumeongezeka, tumefanya vile mambo tunayo, tumefanya vile tumejenga, tumefanya vile tumenunua magari, tumefanya vile tumejenga manyumba magorofa. Watu wametembea na hizo hamasa, wamejikuta wameharibu mahusiano yao na Mungu. Nikawa naumia vibaya mno. Mungu akaanza kunipa maono. Nikaanza kuona maono vile ambavyo jamii inapotea, vile ambavyo watu wanavyofanya. Mungu ananipa maono, anasema angalia yule, na angalia, angalia yule, na angalia, angalia yule, na angalia. Nimekaa tu naangalia, nasema watu hawana ufahamu kuhusu utajiri kwa Mungu, kuhusu mali kwa Mungu. Wanaofahamu kuhusu vitu vyao binafsi, mambo yao binafsi, mitazamo yao binafsi, na wengi wamerubuniwa. Kuna wengine wameingia kwenye himaya mbaya ya shetani kwa sababu ya matamanio.
Yes.
Wanatamani mali za watu. Ndio kile mwenzako mkata jicho. Mkata jicho. Mwambie usitamani mali ya mtu.
Tamani mali
Na usikubali kufuata njia zilizotumia kupata mali. Leo mtu akikwambia njia anayoitumia kupata mali utalia hapo. Utalia. Utatema mate utasema sitarudia tena. Sinaongea na mtu.
Amen.
Tusome Ufunuo 12:7. Yoshua 10:11. Wafalme wa Pili 6:16. Matendo ya Mitume 19:11 mpaka 16. Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Warumi 8:1. Wagalatia 5:16. Tusome Yakobo 4:7. Tusome Yakobo 4:7.
Yakobo sura 4 mstari wa 7 anasema, basi mtiini Mungu,
Ndio. Basi nyinyi ambao mpo hapa mna vita ya kimahusiano, mna vita ya kiuchumi, mna vita ya kihuduma, mna vita ya ajira, mna vita ya kiafya, ya kiuzao, umtii Mungu,
mpingeni shetani
umpinge shetani.
naye atawakimbia.
Unahitaji shetani akukimbie kwenye mambo yako, eh? Kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako. Mtii Mungu. Acha kutii mapepo, acha kutii waganga, acha kutii mashetani, acha kutii nguvu za giza. Anasema nani mtiini nani? Mungu. Mpingeni nani?
Shetani.
Kumbe shetani anapingwa kwa neno, anapingwa kwa maombi, anapingwa kwa mifungo, anapingwa kwa uaminifu, anapingwa kwa kuwa na msamaha ndani yako, anapingwa kwa kuwa na rehema ndani yako, anapingwa kwa kuwa na lugha nzuri ndani yako, kuwa mwadilifu. Ndio shetani anampinga. Shetani umpingi kwa ujanja. Shetani unampinga shetani kwa maneno, unampinga shetani kwa neno, na yeye atawakimbia.
Amen.
Nisikie vizuri, tutaingia kwenye maombi magumu magumu makubwa, lazima ulijue hilo. Sema amen.
Amen.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli nabii wa vita pamoja na malaika zake, afukana vita, anapigana na shetani, naye shetani na malaika zake. Mikaeli na malaika zake, shetani na malaika zake, ngumi zinapigwa, zinachapwa za roho, na leo tutazichapa.
Sio mtu? Kila mmoja anaangalia kivyake. Anapambana. Biblia inasema mahali pao hapakuonekana. Inabidi leo mahali pa sherehe pasionekane. Nyinyi hamjawahi kuona vita ya walokole, vita ya kiroho inavyopigana. Nyinyi mnajua tu maombi kwa jina la Yesu. Toka unaomba wewe. Maombi ya kiroho ya vita uombi wewe, anaomba Roho Mtakatifu ndani yako. Hiyo ndio maombi. Ufahamu wako hauna uelewa kile. Hiyo ndio maombi. Unaomba mtu akija kwa kukushika hana nguvu ya kushika. Unaweza kumsukuma hadi kule akaguswa kule. Miaka ya nyuma tulikuwa tunamwombea binti mmoja hapa kanisani. Alisukuma vijana, walisukumwa kule kwenye mabati, sukumwa kwa kanisa la mabati.
Amen.
Binti mdogo wa form 1.
Amen.
Alikuwa form 1 sasa hivi yuko chuo nafikiri kikuu. Si yupo chuo, si yuko form 6, sijui kama amemaliza sielewi. Ndugu wa Masaninga. Alikamata hivi, hivi. Alipo kanisa kadogo. Hey. Alipotikisa hivi. Wanaume na miili yao wale walichemka, wale walichemka. Mbavu zile za kila furaha zilichemka, kila furaha ilichemka. Wa kila furaha alikimbilia nje. Hiyo ndio vita. Vile naomba kwa jina la Yesu. Pepo toka. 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 Jamani, mbona mna fasheni nyingi nyinyi walokole? Mbona vituko? Toka. Toka. Jamani. Mbona mna masiara nyinyi? Vita ya kiroho, vita kweli. Samsoni alijitanua mbele ya Wafilisti. Uko wapi Bwana majeshi? Aliangusha jeshi la watu 1000. Hiyo ndio vita. Vita unaomba, anakukamata mhudumu anakukamata. Wewe unajua kupigana nayo? Roho ikishuka ndani yako ikipigana ipigana. Natamani sijui nifanyeje niwafunulie maandiko muelewe ninachokisema. Lakini sitaweza kumaliza. Siwezi kumaliza yote. Siwezi kumaliza yote. Unapokuwa unaomba kwa ujasiri, kwa bidii namna hiyo katika Bwana, Mungu anakuletea silaha zake mwenyewe.
Yes.
Anasema mawe kutoka mbinguni, Yoshua 10:11, yakashuka. Yakawaua maadui. Mawe ambayo hayaonekani kwa macho ya damu na nyama, yapo ulimwengu wa roho. Unamwambia mtu omba, omba, fumba macho, akwambia kwa jina la Yesu. Sema ni